Kwa jina naitwa Jema Mahmud Barwani, ni survivor wa saratani ya damu inayofahamika kwa jina la kitaalamu kama Hodgkin's lymphoma. Ni saratani ya damu ya mitoki. Tuko hapa leo katika uzinduzi wa podcast inayoitwa Funguka Saratani Ishi. Funguka Saratani Ishi podcast hii inazungumzia nini? Ni marafiki watatu waliokutana wote wakiwa wana jambo lao moja. Jambo lenyewe ni nini? Sote tumeugua saratani na sasa tumepona. Kwa hivyo basi, katika hii podcast ya Funguka tutakuwa tunaelezea mapito tuliopitia, ikiwemo dawa za saratani, ikiwemo ugonjwa wenyewe, ikiwemo matibabu yake, fedha, familia, marafiki na kadhalika, ili kuelimisha umma wetu wa Kitanzania kwamba saratani ipo na ukiwahi mapema inapona, lakini pia tuhamasishe kwenda kupima na kupima unapimaje? Pia watu wawe wana bima za afya, bima mbalimbali zikiwemo za taifa, za binafsi, lakini vile vile tuondoe ile uoga katika lile neno saratani, kwamba tumeona saratani tunaona kama vile ukiambiwa saratani ni kifo, lakini hapana. Sisi wadada watatu nikiwemo mimi ni Jema, tuko katika Ifunguka Podcast katika kuelimisha jamii yetu kwamba saratani ukiitibu na ukiwahi mapema inapona.
Ni madhila gani ulipitia kipindi ukiugua saratani?
Madhila nimepitia yapo mengi sana, lakini kikubwa ilikuwa kwamba napoteza appetite, nimekonda, unajisikia vibaya kutokana na zile tiba za saratani, lakini nashukuru Mungu niliweza kupambana nayo kwa nguvu zote, kwa kula vizuri, kwa kuwaza positive bila kufikiria kwamba kifo ndio kipo, lakini kuugua sio kufa. Na kama hapa mnavyoniona, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepona. Kwa hivyo ni katika hii Funguka Podcast sasa ni kuieleza jamii kwamba funguka. Pia unakuta mtu anaugua, anaficha maradhi yake. Kwa hiyo kwa kupitia sisi wadada watatu, kwa hizi story zetu za survivorship, tunatumaini jamii yetu tutaikomboa kwa namna moja ama nyingine.
Uliugua kwa muda gani na ulitibiwa kwa muda gani mpaka
Nilijigundua mwaka 2017, ilikuwa mwezi wa 4, nikaanza tiba mwezi wa 6, na mpaka ilipofika mwezi wa kwanza tarehe 2 2018 nikawa nimemaliza tiba yangu yote ya chemotherapy. Nilifanya 16 rounds baada ya hapo za chemo tu. Baada ya hapo nikagundika kwamba ugonjwa umeisha kabisa.
Mimi jina langu naitwa Rosemary Victor Chisanga. Mimi ni shujaa saratani ya ngozi. Nilianza kupata dalili za ugonjwa mwaka 2020. 2021 nilianza kufuatilia vipimo. Kwanza nilianza kwenda hospitali tofauti tofauti za private. Baadaye nikakutana na daktari mmoja pale hospitali ya Kairuki, yeye ndo akanishauri, ni daktari ambaye yuko hapa Muhimbili pia. So akanishauri nije hapa Muhimbili kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi. So nikafanya vipimo, baadaye vipimo vikagundulika kwamba ni saratani ya ngozi ambayo ilikuwa inakimbilia kidogo kwenye sehemu zingine za mwili. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, I mean mwaka 2021 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada hapo ilikuwa ni kitengo cha dermatologist. Nikatoka kitengo cha dermatologist nikahamishwa kutoka oncologist kwenda oncology. Kwa oncology kule ndo nikapokelewa na madokta ambao ndio madaktari wa saratani, cancer. Kwa hiyo nikaanza matibabu rasmi ya saratani mwezi wa 9. Mwezi wa 9 nile mwaka 2021, mwaka jana, yeah. Kwa ndo nianza matibabu rasmi, nikaja kumaliza mwaka huu 2022 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana kipindi chote cha matibabu. Changamoto zilikuwa ni kubwa kwa sababu dawa zile ni dawa kwa kweli ambazo zinabadilisha mfumo mzima wa mwili, kwa sababu ni dawa ambazo zinaenda kupambana na cells za saratani. Sasa sio tu cells za saratani, zinaenda kupambana na cells zingine pia za mwili. Kwa hiyo ile dawa inaposhambulia cells za saratani inakuja na shambulia na cells zingine zote. Kwa hiyo pale unakuta mwili unapigana sana, unapata maumivu makali, yani maumivu yanakuwa ni makali, unapoteza appetite, nywele zinatoka. Kwa mfano mimi nilipoteza nywele zote, yani nywele zote. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana, maumivu yalikuwa ni makali, mateso ni makali, lakini tunashukuru Mungu Mpaka sasa hivi nimepambana, madaktari wamepambana kwa uwezo wao. Ya, nimepona mpaka sasa hivi kama mnavyoniona.
Ni kitu gani hasa ulikipata mpaka ukapata kiashiria kwamba hii ni dalili ya kansa na ikakupelekea uende hospitali?
Oh, asante sana kwa swali hilo, swali zuri sana. Dalili ya kwanza nilikuwa nimeanza kupata na kidogo imebakia kwenye mkono hapa mbali ya, lakini ilikuwa imeanza kutokea mwili mzima. Yaani nilikuwa ninavimba bump zile, inakuwa kama nimepigwa sana. Yaani ilikuwa hii inafifia kabisa, yaani hii ni haionekani. Ilikuwa kabisa imeshakuwa ni nyekundu kabisa, ile imeivilia damu kabisa ndani, alafu nikaanza kuvimba. Yaani kwenye mitandao ya kijamii mimi najulikana sana kwa sababu habari zangu zilisambaa sana. Ya, wakati wananifanyia fundraising marafiki. Ya, kwa hiyo nilikuwa niko, yani nikikuonyesha nitakuonyesha, nitaonyesha picha zangu kabla sijaanza matibabu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshakuwa mtu mwingine. Yaani nilikuwa hata siwezi kutoka nje tena hivi, nilikuwa navimba sana na nimetoka madude mekundu uso mzima, yani umetoka madude, yani zimebakia kwa mbali hazionekani, lakini nilikuwa nimesha change. Yani sio mimi tena, nilikuwa ni mtu mwingine. Nilikuwa naonekana kama mzee. Yani sura ikaanza kujikunja na vimba, nikiamka asubuhi macho kabisa yamevimba hivi, hata kwenye kuona sioni. Kwa mpaka nikae kidogo nipigwe na jua, nipigwe na nini nini, ile siku nzima ndio kidogo nabadilika. Sasa yani hali ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya. Kwa hiyo tangu nimeanza matibabu, nimeanza mzunguko wangu wa kwanza tu wa dawa, ya, nikaja kidogo nikaanza kurecover. Nilivyomaliza, kwa sababu niliandikiwa mizunguko 6. Kwa baada ya kumaliza mizunguko yote 6 nika recover, nikawa vizuri, nikawa naendelea tena kuhudhuria kliniki kujiridhisha na nini, mpaka baadaye nikaja kugundulika kwamba nimepona. Yes.
Langu ni Stella Herman. Nilipata saratani ya utumbo mpana mwaka 2020 ambapo dalili yangu ilikuwa ni kuona damu tu kwenye choo bila maumivu yoyote kabisa. Kwa hivyo katika mapambano yangu ya saratani nilipata tiba zote za saratani. Nilipata upasuaji mara kadhaa kuondoa sehemu ya uvimbe, nilipata mionzi 30 pamoja na tiba dawa ambayo tunaita chemotherapy. Nilipata kwa siku 30. Saratani yangu hii ya utumbo mpana tunaita kitaalamu colorectal cancer, nilipata rectal tumor. Kwa hiyo katika kipindi hicho changamoto nyingi ni changamoto za dawa, kwa sababu matibabu ya saratani huwa dawa zake ni kali zaidi, yani zinatuzidi hata nguvu na unaweza toka kupoteza maisha kwa kipindi kile. Lakini ni ile kutokukata tamaa na kupambana na hali, kuwa na tunaita kwa sasa hivi positive vibes, kuwa mimi napambana na saratani na mimi nitaishinda saratani. Kwa hiyo mwaka 2020 mwezi wa 3 niligundulika na saratani stage ya pili, na mwaka huo huo mwezi wa 4 nilianza upasuaji mara kadhaa, na mwezi wa 8 wa 9 nilifanya matibabu. Nilitolewa Muhimbili nikapelekwa Ocean Road, ambapo huko nilifanya matibabu ya chemotherapy, ndo tiba dawa na mionzi. Kwa sasa naendelea vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tukaona basi tuna jambo la kufanya katika jamii, tukasema inakuwaje kwenye swala la podcast ambapo tutaelezea maisha podcast hii inaelezea maisha yetu tuliyepitia wakati wa saratani na baada ya saratani. Tunataka tuiaminishe jamii ya Kitanzania na dunia kwa ujumla kuwa baada ya saratani kuna maisha mengine tena ambayo ndo tunayaishi kwa sasa. Baada ya saratani hakuna kuumwa tumbo, hakuna kusema mimi bado mimi ni mgonjwa wa saratani, hapana. Tunajiita mashujaa kwa sababu ugonjwa wetu umeisha kabisa. Na saratani inatibika kabisa na saratani inapona kabisa. Kwa sasa tunaendelea na maisha yetu, lakini tunataka jamii tusikie kuwa kuna mashujaa wamepona, kwa sababu jamii wana ile imani potofu, saratani haiponi wala haitibiki. Lakini leo tunasema katika podcast hii wataamini kuwa saratani inatibika, inapona kabisa, na baada ya saratani kuna maisha mengine mazuri zaidi.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44. Ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.